Kwa sababu tunaambiwa mtu mwenye vigezo anatakiwa kukopa ni yule mwenye mradi, lakini mimi sina mradi, nitaenda kwa yule mtu mwenye miradi, au analima parachichi, anafuga kuku, analima viazi. Kwa hiyo wale watu bado tunaendelea kuwainua. Utakopa, utatengeneza katiba kwa kutumia gharama sawa sawa, lakini mwisho wa siku mkopo unatoka unawanufaisha wale wale watu ambao wanacho. Mimi nimeenda kwake, atanibeba kwa sababu yeye ana mradi. Pesa zinatoka zinawanufaisha bado wale watu ambao wanajiweza. Hela haziwakuti wanufaika wale ambao ni walengwa wa Mama Samia. Mwisho wa siku kina mama wanatelekeza familia, wanaacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kukopa hela za kwenye vibenki. Mwisho wa siku tunafedheheka kwa sababu mama anaona bora akavue akatumie mwili wake apate marejesho kwenye hizi benki zetu. Mwisho wa siku zimepata majina ya manyonya damu, watoto wametelekeza familia. Baadaye tutakuja kukosa watoto na taifa la kesho na viongozi bora, kwa sababu tumepata watoto wengi ambao ni wazururaji mitaani.
Lakini wito wangu, ukikopa rudisha. Usiporudisha unasababisha wengine kwenda kwenye ile mikopo aliyosema mama yetu hapa, mikopo inayoumiza, mikopo inayojeruhi, mikopo inayoleta madhira kwa familia. Ninajua hiyo mikopo imesababisha na ndoa nyingine kuvunjika. Sasa hiyo sio mikopo mizuri, na ninyi msiingie makubaliano na mikataba ya mikopo ambayo inaenda kuleta madhara kwa familia, kwenu wenyewe, kuwa mzigo. Leo ukiwa na shida, usichukue shida ukatoa akili ya kufikiri namna nzuri ya kuingia kwenye jambo. Ingieni kwenye jambo mkiwa mnajua mnaingia kwa mzigo wa namna gani. Mikopo hiyo inayoumiza inaumiza kweli. Serikali inaweka utaratibu, mikopo hii itakuwa na tija kubwa. Nendeni mchukue, mfanye mambo ya msingi. Msichukue kwenda kutoa mahari, msichukue kwenda kuolea, msichukue kwenda kufanyia nini, kutolea mtoto sijui na nini. Chukueni mikopo hii, fanyieni biashara, zungusheni ili iwe na tija, mrudishe fedha hiyo.